Funika macho yako, inua mikono yako juu. Tunaenda kumwabudu Mungu. Tunaenda kumwambia Bwana, twainua mikono yetu juu tukisema wewe ni mtakatifu, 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 kwa sababu hakuna mtakatifu kama Mungu wetu. Hallelujah. Yes.
Inua mikono yako tukamwabudu Bwana siku ya leo. Twainua mikono yetu juu, twakuabudu. Twainua mikono yetu juu, twakuabudu. Twainua
Twainua mikono yetu juu, twakuabudu.
Twainua
Twainua mikono yetu juu, twakuabudu.
Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. E Baba,
Baba, ninakuabudu.
E Baba,
Baba, ninakuabudu.
Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. E Baba,
Baba, ninakuabudu.
E Baba,
Baba, ninakuabudu.
E Baba,
Baba, ninakuabudu.
E Baba,
Baba, ninakuabudu.
E Baba,
Baba, ninakuabudu.
E Baba,
Baba, ninakuabudu.
Na wazee 24 wamekuzunguka, wenye uhai nao Baba wanakuabudu, nasi twaungana nao kusema wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, mtakatifu, ni mtakatifu, ni mtakatifu, mtakatifu we. Sema mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Mtakatifu, mtakatifu.
Mbinguni na duniani kumejawa na utukufu wake. Hebu mwachilie Bwana autawale moyo wako na ibada yako yote. Hebu mpe Bwana, Bwana wa majeshi, yeye anastahili. Mpe Bwana wa majeshi ibada yako. Yuko Bwana mahali hapa. Asubuhi njema ya leo ni ibada ya Kipentekoste ambayo imeombewa na utukufu wake uko mahali hapa. Yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye Mungu wa miungu. Anastahili ya ramoshanaba, anastahili heshima zote, mamlaka yote, uweza wote, nguvu zote, hakuna kama yeye. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, tunakuabudu Baba. Yesu Kristo, tunakuabudu Baba, wewe ni mtakatifu. Oh ramasharaba, oh ramasharaba ya mama maraboshara, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Baba, wewe ni mtakatifu Baba. Mbinguni na duniani kumejawa na utukufu wako. Kanisa lako Baba, tunaungana pamoja na watakatifu wote. Yesu tunakuabudu. Ya ramashaka orikaboyara orimoshara oraboyandarabo orikataramashara orikaboyandarabo orimoshandaraba orikabayakaboshea orimayakataraba orikoboshandaraba. Baba tunakuabudu, Baba tunakuabudu, Baba tunakuabudu, Baba tunakuabudu wewe, Baba tunakuabudu. Liangalie kanisa lako Baba, tunakuabudu Jehova, liangalie kanisa lako Baba, tunakuabudu. Oh, likaboya yarakakaba yarakakabasha yarakakabashara. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu wa majeshi. Hakuna Mungu aliye kama wewe, ufananishe Baba. Oh, rikataraba. Oh, oh, yamo elimosha yaramokabo ori rimamama arikobosha. Yuko Bwana, yuko Mungu mahali hapa, yuko Mungu mahali hapa. Ukiachilia moyo wako yuko mahali hapa, ukiachilia moyo wako yuko mahali hapa. Mwache yeye mfalme wa wafalme akuhudumie, mwache yeye Bwana wa mabwana afanye kazi yake. Hii ni ibada yake ambayo yeye anainuliwa juu, yeye anatukuzwa, yeye ni mponyaji. Riko robo sharaba. Oh, oh, irimo yamoshera ori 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 oh rikokoroboshara rikokoroboshara rikokoroboshera rikokoroboshara. Hebu mwabudu Yesu Kristo, hebu mwabudu yeye. Yuko Roho Mtakatifu ambaye ameifunika ibada hii, yuko yeye ambaye ameifunika ibada hii, yuko mwenyewe ambaye ameshuka na kuifunika ibada, na akishuka sisi tunasarenda, akishuka Bwana wa mabwana sisi tunasarenda, kwa sababu ibada ni yake, sifa ni zake, utukufu ni wake, heshima ni yake. Rikatarabashara orimoshira orakaboshindarababa. Wewe ni Mungu wa kweli. Orimosharababa yaraboshekaboyera. Wewe ni Bwana Mungu, wewe ni Mungu wa majeshi, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuabudu Bwana, ori tunakuabudu Baba yaramashika. Yesu tunakuabudu Baba, tunakutukuza Yesu, tunakusifu. Iri masha ori kuriaba aramama ori ori yamarikato yamarakamashe yarakaboshara yaramosherobo. Anasema Yesu niko mlangoni, anasema niko mlangoni nagonga, Niko mlangoni nagonga, ukifungua moyo wako nitaingia ndani yako. Ukifungua moyo nitaingia ndani yako, nitaweka makao. Mchana wa leo Yesu Kristo anaweka makao. Mchana wa leo Bwana wa mabwana anaweka makao ndani yako, akiweka makao uponyaji juu yako. Yaraboshakaraba orikaurobosara. Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Yakataraba yamakatoriba yaramashira rikabarakato yandaribosiraba rakakabosika rikataramayaka yandarabosharababa yandaraboshirababa. Katika jina la Yesu tunakupenda Baba, tunakupenda Mungu, tunakupenda Bwana Yesu Kristo ambaye umeinuliwa juu sana. Yesu, mchana wa leo tunakuinua Baba, mchana wa leo Bwana tunakuinua Jehova, mchana wa leo Mungu tunakuinua Baba, mchana wa leo Jehova Yesu tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Oh. Mwambie Yesu asikupite. Mwambie Yesu asikupite. Mwambie Bwana asikupite. Mwambie Yesu, unapoponya wengine unitembelee na kuniponya na mimi. Hawezi kukupita. Mchana wa leo hawezi kukupita. Hawezi kukupita. Amesikia kilio cha wengi mchana wa leo. Amesikia kilio cha wengi mchana wa leo. Oh, oh, rimasha. Oh, rimasha. Amesikia kilio cha wengi. Ameona kilio cha wengi. Katika jina la Yesu Kristo. Ribo sharaba. Ribo sharaba. Yarabo sharaba. Rikorobo sharaba. Yarabo shinda. Rikatara. Yaramasha. Yarabo shinda. Rikamoyana. Katika jina la Yesu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Hebu tumsikie Roho Mtakatifu.
Mnaweza mkampigia Mungu makofi. Sasa nataka nizungumze juu ya nguvu za Mungu. Na ukweli tunakumbushana tu kwa sababu kwenye ibada hapa nimezishuhudia nguvu za Mungu. Lakini nataka nizungumzie juu ya the new dimensions, yani viwango vya juu vya Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna level za nguvu wote tunaweza tukawa nazo, lakini tutakapokuwa tunayachunguza maneno ya Mungu utakuja kugundua ya kwamba kumbe kuna level, kuna viwango vya nguvu, na hakuna watu maalumu ambao wameandikiwa hivyo viwango. Hata wewe unaweza ukaingia kiwango cha juu cha nguvu za Mungu. Jamani, amina. Haleluya. Nataka nisome mstari mmoja tu, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 unasema hivi, na niombe utulivu. Nilipenda sana mzee, si ni mzee au mchungaji msaidizi alisema ukikaa na mtu anakusumbua sumbua, hama, kwa sababu linaweza likakupita jambo ambalo Mungu alikusudia. Amen. Kwa sababu ukikaa na mtu anakusemesha semesha, anakuchokonoa chokonoa. Kuna watu wana yani wa ajabu sana. Yaani uko kanisani anakuchokonoa chokonoa, kuchokoza chokoza, anaanza kukusemesha habari ya Simba na Yanga. Kwa hiyo wakati huu tunahitaji kutulia, kwa sababu Mungu anaongea kupitia mimi. Mimi ni chombo tu, ni kajamaa tu kahehe fulani, lakini Mungu anaongea kupitia kakahehe. Jamani, amina. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninaomba mkono wako Bwana ukapate kuwa juu yetu leo, ukaseme nasi Mungu, katika jina la Yesu. Amen. Nataka kuzungumza kwa ufupi na kwa haraka juu ya viwango vingine vya juu vya nguvu ya Mungu. Na kwenye kisa hiki kuna watu wawili mashuhuri. Kuna Eliya na Elisha, lakini focus yetu itakuwa Elisha kwa sababu huyu Elisha licha ya kuwa ni mtu mkubwa sana wa Mungu tunapozungumza habari zake saa hii, lakini ukweli alianza kwa kuwa mtumishi wa mtu aitwaye Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie hapo kwamba kabla Elisha hajawa mtu mkubwa wa Mungu ambaye tunazungumza habari zake, alianza kwa kukaa chini ya mtu. Mchungaji msaidizi, unanisikia vizuri? Ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha, mmoja kati ya wanafunzi wazuri sana, na ninaamini Mungu atakuinua, lakini kwanza kaa chini ya huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena kwa sababu hili ni la msingi sana, kwa sababu wako watu huwa wanataka kufanya haraka, wanataka kukwepa kukaa chini ya watu. Elisha tutaona alikuwa ni mtu mkubwa wa Mungu, lakini naomba nirudie, alianza kuwa chini ya mtu. Ni sawasawa na Yoshua. Yoshua kabla hajaanza kumtumikia Mungu, Biblia inasema alikuwa anamtumikia Musa. Sasa ilikuwaje huyo Elisha akaja kuwa mtu mkubwa wa Mungu? Siri, alianza kumfuata na kumtumikia Eliya. Na mimi sizungumzii umfuate tu kila mtu. Kwa nini alimfuata na kumtumikia Eliya? Kwa sababu aliona kitu. Mimi simfuati tu mtu ana kitu kwa kweli.
Au yani mimi na wewe tuko level moja. Yani unajua ukikaa na watu ambao level yenu ni moja, huwezi kuendelea. Kama marafiki zako ni wale walalamishi, wapiga majungu, yani hawana chochote, kazi yao ni nini? Majungu. Mimi nakwambia hutaenda mbali. Yani tutakuja miaka 10 tutakuta huko hapo hapo. Lakini ukitaka kwenda mbali, kaa na watu ambao wanakuinspire, yani watu ambao ukiwaangalia unasema natamani ningekuwa kama huyu dada, natamani ningekuwa kama huyu baba, natamani ningelikuwa kama huyu mama. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana. Elisha hakumfuata tu Eliya kwa sababu anaitwa Eliya, alimfuata kwa sababu alipokuwa anamtazama huyu jamaa akagundua analo joho, lakini hili joho lilikuwa la tofauti. Wengi walikuwa na majoho. Mavazi ya Wayahudi wakati ule yalikuwa majoho, lakini ili joho alilokuwa nalo Eliya, jamaa kaliangalia akaona lina tofauti. Unajua kwenye Agano la Kale joho pia lilikuwa lina maana ya mamlaka. Ukienda kusoma historia vizuri utaona wafalme siku walipotawazwa walikuwa wameketishwa kwenye kiti namna hii. Baada ya kuketishwa kwenye kiti, yule anayemtawaza baada, yani hatua ya mwisho, anachukuaga joho halafu anamvalisha. Si mnafahamu Yesu alipokuwa anasulubiwa wakamdhihaki kwa kumvalisha nini? Joho. Kwa hiyo joho lilikuwa lina maana ya kwamba tunakuvika nguvu, tunakuvika mamlaka. Jamani, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hebu mtu mmoja niwekee kiti hapa. Na kijana mmoja aje akae hapa. Unajua anapokuja kukaa hapa bado ni kijana wa kawaida kabisa. Wazee baadaye wanasema maneno, kijana wewe ndio utakuwa mfalme, utawale kwa hekima, utawale kwa busara, Mungu akuongoze, na sasa usimame. Yule ambaye alivalishwa alisikia, yani alisikia kwamba there is something, yani kuna kitu. Unajua amekuja kama wa kawaida, ghafla anapoondoka sasa na walinzi wako nyuma yake, ni mfalme tayari. Ni mfalme tayari. Ukicheza naye unatafuta matatizo. Jamani, amina watu wa Bwana. Amevikwa nini? Nipe koti langu tafadhali. Kwanza alikutoshi. Umeelewa? Yesu mahali fulani anazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Sikiliza anasemaje kwenye Luka sura 24 mstari wa 49. Andika. Na ukienda nyumbani rudia maneno hayo ukayasome kama huna muda wa haraka wa kufungua na mimi. Luka 24:49, Yesu anazungumza, anawaambia wanafunzi juu ya ahadi ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikiliza maneno anayomwambia, anawaambia, anaambia hivi: natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe. Umeelewa neno mvikwe? Anasema nawaletea ahadi ya Baba yangu. Tunafahamu ahadi hii ni ya Roho Mtakatifu. Kwa kifupi angesema nitawaletea Roho Mtakatifu, lakini bakini mjini Hata mvikwe uwezo utokao juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona Elisha akawa anamwangalia huyu Eliya, ana joho ambalo lilikuwa tofauti na majoho mengine. Unajua hatuna muda wa kuelezea, lakini Elisha anakumbuka hata siku alipokuwa ameitwa, alikuwa katika shughuli zake za kawaida, analima kama kawaida. Ukikutana na mtumishi wa Mungu usifikiri ya kwamba hatukuwaga na shughuli za kufanya. Hapana, tulikuwa na shughuli zetu tunafanya, Bwana akatuita huko. Hivi ninaongea na mtu mmoja aseme amina nyumbani mwa Bwana. Inaweza shughuli ikawa ndogo au inaweza ikawa kubwa, lakini tulikuwa na shughuli. Elisha alikuwa analima na hakuwa mkulima mdogo, hapana. Yaani najaribu kutafakari wakati ule alikuwa na jozi nafikiri 12. Unajua jozi ni pea, maana yake alikuwa na ng'ombe wale maksai wa kulima 24. Huyu alikuwa si mtu tu wa kawaida, hapana. Alikuwa analima na sio analima na jembe la mkono. Kwa sasa tungesema alikuwa na matrekta 12. Na ghafla akapita Eliya. Elisha anashuhudia, anasema alipopita akachukua lile joho akamrushia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hakusema naye, akamrushia joho. Ghafla Elisha akaacha kila kitu, akaanza kumfuata Eliya. Analikumbuka hili joho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea kusoma unaona baadaye Eliya anamuuliza, kijana ni vipi? Anasema hapana, kuna kitu kisicho cha kawaida. Eliya anamwambia ndio kazi ya Mungu imeanza hivyo. Mungu hatafutagi watu special, anatafuta watu walio tayari. Jamani, amena watu wa Bwana. Huyu mtu anaweza akawa amesoma au hajasoma, Mungu anamuita. Haleluya. Jamani, amena watu wa Bwana. Kusoma kwake na kutokusoma kwake sio ishu ya Mungu. Ishu ya Mungu ni utayari. Tunamwona Elisha yuko tayari kwa sababu anamwambia mzee, hebu niruhusu nikamwage baba yangu. Jamaa anamwambia nenda na urudi. Wala hakumshurutisha, akaenda. Na alipofika kule, kasome vizuri Biblia yako, si tu alimwaga baba yake, akachukua wale ng'ombe wote akawachinja. Alafu alipochinja akachukua, unajua ile magari ya ng'ombe anapokokota na kuwa na ile miti ile, akapasua zikawa kuni, akatokosa, akapika supu, akawaita wanakijiji, wakafanya sherehe. Akamwambia bye bye, Bwana ameniita. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hivi ninaongea na mtu mmoja aseme amina nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Tunazungumzia juu ya nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Biblia inasema naye akawaacha ng'ombe akamfuata. Elisha si anamfuata Eliya kwa sababu anaitwa Eliya, anamfuata Eliya kwa sababu there is something. Anaona kuna kitu. Kuna watu wanapoangalia wachungaji wanaangalia mafanikio yao badala ya kuangalia vitu vya kiroho walivyo navyo, na kwamba hivyo ndivyo vilivyosababisha vingine vyote vikaja. Maana usipokaa sawa sawa na Mungu mambo hayaendi, lakini ukikaa sawa sawa na Mungu, nataka nikwambie kwamba utatoka utukufu hadi utukufu hadi utukufu hadi utukufu. Haijalishi unaishi mjini au unaishi shamba. Jamani, amina watu wa Bwana. Biblia inaniambia tutafanikiwa mijini, tutafanikiwa amnielewe. Tutafanikiwa mijini, tutafanikiwa. Wakati tunaanza huduma Zanzibar ilikuwa ngumu. Na watu wengi wakasema Zanzibar ni ngumu. Mimi nikasema hivi, kwa Mungu hakuna ugumu. Nasimama hapa na washirika zaidi ya 1500. Jamani, amina watu wa Bwana. Nasimama hapa nikiwa na televisheni yangu ambayo iko kwenye satellite.
Kama Mungu amefanya hivi kwangu, anaweza akafanya hivyo kwako. Anaweza akafanya hivyo kwako. Nasema hivi, anaweza akafanya hivyo kwako. Acha kujidharau.
Unajua issue ni attitude. Kuna siku tutakuja tutazungumza somo la mtazamo. Watu wengine wanajidharau wao wenyewe kwa mtazamo wao tu, wala watu hawajawadharau. Yaani yeye mwenyewe ameenda amejiangalia kwenye kioo anasema hakuna mtu mbaya duniani kama mimi. Yaani ameangalia kioo alafu kioo shetani anamwambia wewe mbaya kabisa yani. Alafu sasa anapopita barabarani anatembea na hiyo mental, mimi ndio mbaya kuliko wote duniani. Sasa anakuta watu wanaongea mambo yao wapendwa, wanacheka, wananicheka mimi. Imeanza na mtazamo wako. Mimi ninapojiangalia kwenye kioo huwa nasema hakuna kijana handsome duniani kama mimi. Yaani kama hujanipenda mwenyewe nimeshajipenda zamani sana. Kwa hiyo ni vigumu kunifrustrate mimi. Yaani ni vigumu kwa sababu mimi kabla hujanikubali mimi nishajikubali zamani. Yaani huwa naangalia kioo unaona hili pua langu lilivyo kubwa. Halafu nasema asante Mungu. Ulinipa mwili mkubwa, ukanipa pua kubwa ili nivute oxygen nyingi. Hallelujah.
Sianzi kuhangaika na pua hii. Jamani, amina watu wa Bwana.
Elisha akauza kila everything.
Na anamfuata kwa sababu ya nini jamani? Kwa sababu ya nini?
Alimfuata kwa sababu anaitwa Elia. Alimfuata kwa sababu alikuwa ni Assemblies of God. Alimfuata kwa sababu alikuwa Mpentekoste.
Alimfuata kwa ajili ya nini?
Yaani unaweza kuwa Assemblies kama huna joho, yani huna tofauti kabisa na nani. Kama huna nguvu za Mungu, yani huna tofauti na mtu yoyote wa dini nyingine. Kwa sababu Mungu sio mtieji.
Jamani, amina watu wa Bwana. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Bwana. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, wale waliomwamini wakampa maisha yao, halafu wakamruhusu Roho akaingia ndani yao, hao ni watu wao. Jamani, amina watu wa Bwana.
Elisha siku moja kwenye Wafalme wa Pili anamtazama Elia. Biblia inasema Elia akalitwaa lile vazi akalikunja. Elisha anaangalia, halafu Biblia inasema akayapiga maji. Walikuwa wanavuka mto, wamefika wakati Yordani imejaa, imefurika kweli kweli. Sasa Elisha anajiuliza, mzee, tutapitaje hapa? Ninao wachungaji wasaidizi pale, kuna wakati tunakutana na mambo magumu, wananiambia mzee, tutapitaje?
Ninawaambia tunalo joho. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ninawaambia tukunje nini jamani?
Kwa hiyo kijana anamwangalia, akayapiga yale maji, pa! Maji yakagawanyika. Nataka nikwambie, nguvu ya Mungu katika level tunayozungumza, ukiwa nayo utaona mambo ya ajabu katika maisha yako.
Miujiza itakuwa ni vitu vya kawaida. Jamani, amina watu wa Bwana. Wakisema nani ana shuhuda, hutatafuta shuhuda kwa sababu maisha yako kazini yatakuwa ni miujiza, kwenye biashara ni miujiza, kule kwenye mashamba ni miujiza. Jamani, amina watu wa Bwana. Watu wengine watapanda, yatatoka mapooza, wewe unashangaa tungule zako zinazaa.
Haleluya. Akayapiga maji, Biblia inasema yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka mahali pakavu. Kwa hiyo katika hatua hii sasa Elisha amegundua ya kwamba siri ya nguvu hiyo jamaa ni joho. Na kwa hiyo akawa anamfuata. Baadaye akagundua ya kwamba Mungu ni kama anataka kumchukua Elia. Akasema sasa huyu mzee akiondoka
Mimi nitaishije bila joho? Ndipo ukienda kusoma unaona Elisha anamfuata Elia kila anapokwenda. Alipotoka Gilgal mpaka Bethel, Elisha yuko naye. Anatoka Bethel mpaka Jericho, Elisha yuko nyuma yake. Mpaka ikafika mahali, unajua hawa wazee, unajua hajawa mzee sana kama mimi. Sisi wazee si watu wa maneno. Ukija ukikaa na mimi, wewe ukiwa unaongea sana, mimi nitakusikiliza kwa sababu sasa naongeaje, wewe ndio unafanya nini? Ukikaa na wazee ukinyamaza wanaongea. Na wakiongea wanaongea busara. Lakini ukijifika wewe ndio mjuaji, unaongea sana, mimi nafanya nini? Nakusikiliza sana, nafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muda wote huu Elia hajasema neno. Kwa nini? Kwa sababu Elisha yuko focus. Ndipo baadaye anamuuliza, kijana, hivi tatizo lako ni nini? Elia akapiga magoti, Elisha akapiga magoti akasema, baba, joho, hiyo anointing ulionayo, sijali magari yako, Mungu atakuja kukupa magari. Sijali mashamba yako, mimi ninajali mafuta. Ninayaona mafuta. Ukisimama nguvu ya Mungu inatembea, watu wanafunguliwa, watu wanapona. Ndicho ninachokihitaji baba. Amina watu wa Bwana. Kwani Elia alikuwa malaika? Joho. Nyie vijana, angalieni majoho. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Bwana. Msikae huko mkadanganyana. Oh. Bwana, Mungu akikuita anatosha tu. Watu. Kuna vijana wangu fulani wakawa wanajadili kwenye mtandao na mimi nafuatilia. Wanasema bana, Biblia imesema tusimuite mtu yote baba. Na vijana wangu wana comment. Hey, hamna baba. Baba ni mmoja tu, ni Mungu. Mimi kimya, wazee hatuongeagi sana. Siku moja namuona ofisini vimemfika hapa. Huko kazini hali imeshakuwa nini tete, anatakiwa kufukuzwa nini? Kazi. Ananipigia simu namsikia baba. Nimesikia vibaya au huyu sasa anasema kwenye hakuna baba, leo unanihitaji nini? Amekwama. Yaani wakikwama ndio wanakuita nani? Baba. Akaja, baba, mimi baba, unajua baba. Unajua sisi wazee si watu wa visasi. Kwa hiyo wala sikumkumbusha anavyojadili kwenye nini? Kwenye Facebook, nikamshauri, nikaomba naye kwa neema ya Bwana, au hata huko kazini manager wake nafahamiana naye, nikamcall, nikamwambia kuna tatizo gani, akasema huyu mtu bwana inabidi afukuzwe kazi kwa sababu 1 2 3. Nikamwambia mimi namuombea msamehe, mwambie asirudie tena. Nikaweka ladi, unasikia huko, usirudie tena. Baba, yani baba, enda na amani. Ila siku hizi simuoni tena anajadili issue ya baba. Yaani watu wakisema baba mle kwenye nia hata ha comment. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa, ampigie Mungu makofi makubwa. Elia alikuwa na joho. Ndicho ambacho alikuwa anakitamani. Na sasa Elia anamwambia, kijana, wewe mchungaji msaidizi unataka nini? Anamwambia, mzee, mimi joho.
Na sio tu joho, sikiliza, ameshaelewa hili joho ilikuwa ni ishara ya nguvu ya Mungu, ni ishara ya upako. Maana hata anapoomba haombi majoho mawili, anasema hivi, give me the double portion. Anasema nipe upako mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu nitafanya kazi mara mbili, kwa sababu challenge nitakayokutana nayo ni mara mbili. Na watabiria vijana mkafanye mara mbili. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama sisi tuliua maelfu, ninyi mkaue makumi elfu.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Maana sisi nguvu zinavyotuisha, halafu unashangaa unamwona kijana anafanya kazi kwa uregevu, halafu unashangaa akifikia umri wangu atafanyaje? Yaani mtu unamuona kabisa anazeeka kabla hajazeeka. Kwa sababu ngoja niwaambieni, wakati sisi tulipokuwa vijana, changamoto mnazokabiliana nazo nyinyi leo hazikuwa changamoto zetu. Mnahitaji nguvu mara mbili, kwa sababu changamoto ni kubwa kuliko changamoto tulizokumbana nazo sisi. Majaribu yaliyo leo ni makubwa kuliko majaribu ya zamani.
Kuna mtu ananielewa? Punge mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo jamaa, kijana akamwambia mzee, sio tu ninahitaji upako, ninahitaji upako mara mbili.
Baadaye mimi ni mtafiti, nikaanza kujiuliza, hivi ni kweli siku moja Elia alipokuwa anachukuliwa akamwambia hivi, unajua umeomba jambo gumu sana. Ingelikuwa rahisi kuomba ng'ombe ningekupa. Ni rahisi sana kuomba gari mimi naweza nikakupa. Ni rahisi sana kuomba hela ninaweza, kwa sababu they are in my power, ziko katika nguvu yangu. Lakini unapoomba nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu haipewani na wanadamu. Nguvu ya Mungu inatoka wapi jamani? Juu. Naweza nikakuwekea mikono mimi, lakini kuambia ukweli sio mimi ninayekupa nguvu ya Mungu. Hapana, mimi sigawi hiyo nguvu ya Mungu. Ukipiga magoti, Mungu anaangalia uhusiano wako na nani? Na yeye. Kama uhusiano wako na yeye sio mzuri, hata nikuwekee mikono na miguu. Ndio maana Elia anamwambia hivi, ukiniona umepata. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni lazima, maana huyu naye Elia hili joho, hii nguvu hakuitoa pale duniani, hapana, aliitoa kwa Baba. Kwa hiyo akaenda kule akamwambia Baba, kuna kakijana pale chini kanahitaji joho, unasemaje? Mungu akamwambia liachilie, liachilie, liachilie. Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Na ndio maana alipokuwa jangwani akawa anaangalia upepo wa kisulisuli ukaja, Elia akaingia kwenye gari la moto, akachukuliwa, akapiga magoti, akasema, e Bwana wangu, nitafanyaje? Lakini alipokuwa anaangalia juu, ghafla akaona joho, nguvu ya Mungu inatoka juu. Hakuna mwanadamu anayeweza kukupa nguvu hiyo, inatoka juu. Kama unanielewa piga ayayayayayaya.
Ayayayayayaya. Hallelujah. The power from on high. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akapokea. Ninasema ombeni. Unajua ukitamani mambo ya kimungu, Mungu anakwenda kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa najiuliza, sasa hivi ni kweli Elisha alikuwa na upako mara mbili? Nitajuaje? How do you measure? Unapimaje upako? Unapimaje upako kwamba huyu mtu ana upako? Upako unapimwa kwa kilo au unapimwaje? Mimi ninaupima upako kwa kazi na maisha ya mtu. Jamani, amena. Amena watu wa Bwana. Amena watu wa Bwana. Yaani sipimi tu kwa maneno ya nje, napima kwa kazi na maisha ya mtu. Sisi pale Kariakoo tunapataga wageni kwa siku 20. Na wageni wengine wanamkwala. Yaani unamkuta mtu mgeni unapata haleluya, Bwana asifiwe, piga makofi, mbona mmelala, mbona mmesinzia? Sasa Wewe mgeni, sasa tumelalaje sisi? Ndugu yani.
Mbona mmelala? Piga makofi, simama pale. Piga, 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 piga.
Na kawimbo. Mimi sijali hayo maneno. Nasubiri nione matunda. Jamani, amina. Hayo ni majani tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasubiri nini? Haleluya. Haleluya watu wa Bwana. Sikizeni nyinyi mabinti wanakujaga vijana hapa.
Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kanyaga shetani, kanyaga.
Achana naye, mwambie sawa tutamkanyaga. Matunda. Jamani, amina. Apige tai, apige suti, apige nini, apige haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, haleluya. Piga makofi, piga makofi, piga, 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 piga.
Mwambie sawa, umemaliza. Matunda. Na huwezi kuyaona matunda ya mtu kwa siku moja. Yaani unamshangaga kijana amekuja leo, amepiga kelele, kesho ana binti anasema, baba, Mungu amenijibu. Nini? Yule aliyepiga haleluya, haleluya. Sasa unamuuliza wewe umemjua? Baba ameokoka yule. Umeona haleluya zile? Wewe utabeba bomu. Subiri matunda. Mtautambua mti kwa matunda. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Mti wa mwembe shomari, embe iliyo tamu, hauwezi kuzaa matunda ya mwarobaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa aseme amina watu. Hivi ninajuaje pastor, najuaje Elisha alipata upako mara mbili? Ikanibidi niangalie kazi. Maana siwezi kujua tabia ya Elisha, hayupo, lakini kazi zake zimeandikwa. Nikaangalia kazi alizozifanya Elia. Elia alifanya miujiza isiyozidi kama minne mikubwa. Moja, alipolishwa na kunguru. Maana hata nampa yeye yule muujiza, ingawa kwa kweli ni Mungu ndio alimwambia wewe kaa kwenye pango, halafu akawa na kunguru akawa anamletea nini? Chakula. Huo ni muujiza. Baadaye unajua alipotoka pale akaenda kwa mjane wa Mserepta. Pale napo kukatokea nini? Muujiza. Chupa zilikuwa chache zikajazwa mafuta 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 mafuta, chakula na nini, fufua na nini. Unaona? Halafu muujiza mkubwa kabisa ni pale kwenye mlima Karmel, wakati aliposema kwa miaka mitatu mvua haitafanya nini? Haitanyesha kwa neno langu. Unajua inafikia mahali unaongea kwa niaba ya Mungu. Anasema mvua haitanyesha pasipo neno langu. Na kweli alipotamka, alipomwambia Ahabu, anamwambia kimbia, mvua itanyesha. Mvua ikafanya nini jamani? Ikanyesha. Muujiza wangapi huo? Watatu. Najaribu kutafuta wanne. Unaona? Kwa hiyo miujiza mitatu mpaka minne tu. Nisikilizie Elisha sasa. Muujiza wa kwanza, siku moja Elisha anakwenda, anakuta watu maji yamechafuka, wakinywa maji yale watu wanaugua. Elisha akachukua fimbo yake akaweka, akasema choteni. Watu walipokunywa maji akawa sawa sawa. Muujiza wa pili siupendi sana. Mimi napenda watoto. Nikifika Kariakoo pale, yani unakutaka watoto babu babu, hata nimevaa suti nyeupe hawajali. I love the kids. Sasa huu muujiza siupendi kwa sababu Elisha alikuwa anapita, alikuwa na upara. Watoto wakawa wanamcheka, paa mwenye kupaa, paa mwenye kupaa. Akakasirika dubu akaja akawala watoto. I don't like. Lakini na wenyewe si ni muujiza? Eh? Kwani muujiza maana yake nini? Extraordinary power, yani nguvu ambayo mwanadamu hawezi kufanya nini. Wewe unaweza ukamuita dubu. Unaweza ukamuita dubu. Dubu ni kama simba wa kwetu. Unamhitaji simba, yani umekasirika unaambia simba njoo kula huyu. Huwezi. Muujiza wa tatu, mafuta.
Yalikuwa yamepungua pale, akamwambia yule bibi kakusanya chupa zote za mji huu zote. Muujiza wa nne kwenye nyumba hiyo hiyo, mtoto akafa. Elisha akasema huwezi kufa, mimi niko hapa. Akamfufua. Muujiza wa tano, jamaa wanapika, ghafla wanaonja chakula, wakasema sumu, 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 tukila tutakufa, tukikaa tutakufa, tutafanyaje? Elisha akaja akakamata akasema kuleni. Jamani, amina watu wa Bwana. Muujiza wa sita, aliwalisha watu kwa mikate 12. Muujiza wa saba, Naamani aliyekuwa na ukoma. Muujiza wa nane, siku moja jamaa aliazima shoka. Unajua wewe hujaishi kijijini bwana. Mimi nimeishi kijijini, shoka ni issue. Unaweza kukuta kijiji kizima watu watatu tu ndio wana nini? Sisi tulioishi zamani vijijini kweli, sio hivi vijiji vya sasa hivi. Kwa hiyo unakwenda kumwazima mtu shoka, anakupa masharti, uirudishe. Uirudishe leo leo. Shoka yangu bwana. Alafu unasema nitarudisha, unairudisha leo bwana. Haya. Jamaa akachukua shoka ya mtu akaazima, anakwenda anakata mti karibu na mto, pufu pufu, kile kichuma cha shoka kikachomoka. Akasema leo kimenuka. Nitasemaje kwa mwenye shoka? Alipokuwa analia, Elisha akatokea, akachukua mti akauweka juu ya mto, shoka likainuka. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Huu ni muujiza wa nane. Muujiza wa tisa, maaskari wakaja wakawazunguka. Kijana wake anasema, mzee, tumezungukwa. Anasema usijali, walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu akawapiga upofu. Unajua, wakumbuka wakati ana nini? Ana nini wakati huo? Ana mamlaka. Una mamlaka ya kufunga na kufungua. Jamani, amina watu wa Bwana. Una mamlaka ya kusababisha mbingu iachilie vitu. Una mamlaka ya kuwabariki watu. Una mamlaka ya kujibariki wewe mwenyewe. Acha kujitamkia mambo mabaya. Mimi kila ninapotembea ninajiambia mwenyewe, mimi nimebarikiwa. Ndio maana mimi sikaagi na watu wanyonge wanyonge. Yaani unakaa na mtu anaanza oh, na methali za kuloga tu. Aliye juu mgoje chini. Anakujaje anaenda zake. Mimi nataka na watu wanasema hivi, aliye juu weka ngazi, fuata yeye. Yaani pastor, mimi nakaaga na watu wa namna hiyo. Yaani hata wachungaji nakaaga na hao ambao wanasema we can do, lakini sisi ni wanyonge tu. Mimi sikai na wewe. Serious. Hao wanajua. Aliye juu weka ngazi. Oh, unajua aliyekupa wewe ndiye alininyima mimi. Mimi nakaa na watu wanasema hivi, aliyekupa wewe na mimi namtafuta. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Acheni methali za kuloga. Yaani unakuta watu wako kanisani bado wanaloga tu kwa maneno. Yule hafiki mbali, anakwenda, hafiki mbali anaenda huyo. Pastor, yaani wanaloga watu wako kanisani kweli kabisa. Mtu anakuja anashuhudia, Bwana asifiwe, namshukuru Mungu amenijalia nimejenga nyumba. Wakitoka wanaloga, nyumba mwenzangu banda. Mchawi wewe. Na Mungu atakuacha hivyo hivyo uloge uloge, kwa sababu ngoja nikwambie, ulozi una tabia ya kugeuka. Mtu wa Mungu huwezi kumloga. Hayo maneno yanakwenda, yanakurudia wewe, yanakurudia wewe mwenyewe. Yeye anakwenda, ukimwambia aliye juu ndio anazidi kwenda. Jamani, amina watu wa Bwana. Uchumba wao haufiki mbali, unaenda huo. Na nikwambie, ukiwa unaloga unabakia kuwa mlozi. Mungu hashughuliki na walozi. Yaani utabakia kazi yako unaloga mpaka kumbe unajiroga mwenyewe, unajiroga afu baadaye unasema sasa imekuwaje mimi? Umegeuka jini. Kwa jini mwenyewe unajila mwenyewe. Mwambie jirani yako acha kuloga, acha kuloga, acha kuloga.
Biblia inasema mbariki aliyebarikiwa. Jamani, amina watu wa Bwana. Lieni na wanaolia. Biblia inasema wanaofanikiwa furahia mafanikio yao. Ukifanya hivyo na wewe Mungu anakuinua. Hivi kuna mtu ananielewa aseme amina nyumbani mwa Bwana? Joho. Issue ni nini jamani? Issue sio Assemblies of God. Issue ni nini jamani? Mimi ni Assemblies, nalipenda kweli kanisa zuri la Assemblies of God, lakini kwa kweli issue ni nini? Power. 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 Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Nataka nimalize, nataka nikuhubiri sasa. Nataka nikuhubiri. Ninaona mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, ninaiona shauku ya vitu vya kiroho ndani ya Elisha. Usijaribiwe kuwa na shauku ya vitu vya dunia. Ukiwa na shauku ya mambo ya rohoni, mambo ya dunia yatakuja yenyewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine, hayo mengine, hayo mengine, hayo mengine. Tafuta kwanza ufalme na haki yake, hayo mengine. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Jamani, amina watu wa Bwana. Unadhani ya kwamba Elia hakuwa na tajiri? Alikuwa naye, lakini Elisha akasema sishughuliki na ng'ombe zako, sishughuliki na magari yako, nimeliona joho, nimeliona joho. Nikipata joho kila kitu kitakuja. Ukiwa na joho utajiri utakuja, ukiwa na nguvu za
Jamani, amina. Watu wenye akili wanashughulika kwanza na vitu muhimu. Jamani, amina.
Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Nimekaa kanisani miaka mingi, ninajua ninaloliongea, ninajua ninaloliongea, ninajua kumtafuta Bwana mchungaji. Yaani hata leo ngoja nikwambie, miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa
na mimi nimo,
na mimi nimo, na mimi nimo, na mimi nimo, na mimi nimo, na mimi nimo, na mimi nimo. Jamani, amina watu wa Bwana. Usiponipigia debe najipigia mwenyewe. Na mimi nimo.
Lakini nimekuja na washirika wangu, Lamek ni driver wangu, anafahamu mpaka leo mimi nafunga masaa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo nafunga masaa mangapi? Yaani Jumamosi nyingi mimi nalala kanisani mpaka leo. Kwa sababu ngazi iliyokupeleka juu ndio inaweza kukushikilia. Mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mjinga ukaenda kule unasukuma ngazi, yani mwelekeo wake utaushangaa. Ngazi iliyokupeleka juu ina uwezo kukushikilia.
Kama maombi yalikupeleka yashikilie. Jamani, amina watu wa Bwana. Kama neno lilikupeleka lishikilie.
Mimi ninavyozungumza hapa na degree 3. Hii na sasa hivi nasoma ya 4. Nimechukua BA Nairobi 4 years. Nikachukua Masters Afrika Kusini miaka 2. Nikachukua Masters nyingine in Divinity, nikasoma Kiebrania na Kigiriki miaka 2. Sasa hivi nachukua PhD. Lakini ngoja nikwambie mchungaji, degree haitoi pepo. Amina watu wa Bwana. Bado nafunga, bado naomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni kwanza na haki, na hayo mengine. Hivi unafahamu maana ya alama ya kuzidisha? Unaijua? Unajua shuleni kuna alama nyingi eh? Kwenye hesabu kuna alama nyingi sana. Kuna kuzidisha, kutoa, kujumlisha, kugawanya. Lakini ngoja nikwambie habari ya alama mbili kubwa sana kwenye hesabu. Kuzidisha
Na kujumlisha. Asante. Nikafanya utafiti mimi, nikatafiti tafiti fulani hivi. Yaani waga nakaa alafu na tafiti tafiti kwamba hivi moja na moja ni ngapi? Moja na moja ni ngapi? Lakini moja mara moja. Nikasema hii shida sana. Yaani moja na moja ngapi? Lakini moja mara moja. Okay. Hizi alama nikaona mbona hii alama ya kujumlisha ina nguvu hapa, si ndio eh? Lakini nikasema ngoja niongeze tena kidogo. Moja na mbili ngapi? Tatu eh? Moja mara mbili. Kujumlisha ina shida. Moja na tano. Moja mara tano. Okay. Nikasema ngoja hii ukiwa na kitu kimoja kina shida. Nikasema ngoja nitafute niongeze namba. 2 na 2. 2 mara 2. Nianza kutoka draw eh. 2 na 2. 2 mara 2. Okay. 2 na 3. 2 mara 3. 3 na 3. 3 mara 3. 5 na 5. 5 mara 5. 10 na 10. 10 mara 10. Kumbe Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ni alama la kuzidisha linaanza kufanya nini? Kupata nguvu. Mungu anasemaje? Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Neno la Kiingereza nasema they will be multiplied. Maana yake zitaongezeka. Kama una 2 ukijumlisha na 3, ukipiga 2 mara 3 6. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Jambo la pili, yani lazima uwe na tamaa. Sio nguvu tu ya kawaida, tunazungumzia kutamani nguvu sio ya kawaida. Maana hata upako una viwango, na hivyo viwango sio tu vya wachungaji, sio tu vya maaskofu, sio tu, hapana, hivyo ni viwango kwa ajili ya washirika wote. Siku moja Mungu anamchukua Ezekieli, anamuingiza kwenye hekalu, anamwambia angalia, anaona mto unatoka hekaluni. Ule mto ulipokuwa unatoka hekaluni, anasema pima, akapima, akaona maji ya kisigino, akasema sawa. Unajua maji ya kisigino maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba you are in control. Maji hayawezi kukushughulisha yakiwa kwenye kisigino. Kwa sisi tulioishi vijijini, maji ya kisigino unapita, unatembea huku unaongea, huku unakula muhogo wako, kwa sababu hayakushughuliki, yako hapa kwenye kiuno. Baadaye akamwambia nenda tena, nenda zaidi. Akamwambia pima. Alipopima akasema mzee, maji yanafika kwenye magoti. Maji yakiwa kwenye magoti bado huku na control, lakini unaanza kutembea kwa tahadhari, kwa sababu maji yakiwa kwenye magoti sasa yanaanza uelewe nini kinachoendelea. Unaanza kutembea kwa tahadhari. Lakini baadaye akamwambia pima tena, akamwambia mzee, maji yamefika kwenye kiuno. Maji yakifika kwenye kiuno tayari unaona maji yanaanza kutake control. Unaanza kutembea huku mikono wakati mwingine unahitaji fimbo kwa sababu maji yanatake control. Akamwambia pima tena, akamwambia imefika hapa. Yakishafika hapa you are no longer in control. Roho Mtakatifu ndiye yuko kwenye control. Akisema toa, unatoa. Aya. Jamani, amina. Yaani ikifikia hapo huwezi kuhimizwa utoaji. Yaani fungu la 10 si swala la kutishiwa tena, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko kwenye control. Kwenda kanisani sio swala tena la kuhimizwa, hapana. Unatamani Jumapili ikiisha, unatamani Jumapili nyingine iwe kesho yake. Ikifika mahali unaanza kuhimizwa.
Ujue ya kwamba wewe unatembea maji ya wapi? Level yako ni ndogo sana. Na mtu akiwa anatembea kwenye maji ya kisigino, mchungaji hata umtishie ufanye nini, hata huyu. Utamwona tu taka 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 kule. Ikifika wakati watu waje anakuwa mpole kama Piriton. Sasa unashangaa yule alikuwa anachangamka pale, mbona
Yaani kutoa inakuwa tatizo. Wameanza tena. Hello. Hii ndio raha ya mgeni. Si mimi naondoka, mtanifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanifanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua raha ya mgeni anafunguka. Lakini mchungaji wenu pengine anawajua. Yaani kihubiri Kariakoo najuaga nani mkwazikaji haraka, nani hivi. Kwa hiyo unaongea na huku unatunza maneno. Nikamwalika mgeni siku moja, kichwa chake cha habari alichoanza nacho nikasema leo ananisambaratishia kanisa. Akasema washirika wa aina mbili, washirika wa nyau na washirika wa nyani. Nikasema mama yangu. Nina wasomi pale, nikasema leo mimi nimeshapata matatizo. Sema nyau, sema nyani. Sasa watu wengine wanasema nyani, nyani, wengine wamenyamaza. Wale wasomi wananiangalia tu. Nikasema leo kimeumana. Leo nawajua. Nawajua. Sasa jamaa akafafanua. Yaani mwisho wa yote tulimpenda wote. Kwa sababu alisema ushirika, nataka nikueleza aina ya ushirika wa nyau. Nyau akisikia mwenye vitoto vile vidogo vingi, akisikia hatari, vinyau vile haviondoki, viko hapa nyau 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 nyau. Yaani mama ndio inabidi aende anakibeba kimoja chap, pio anakimbia nacho mahali salama, anarudi anakibeba kingine, vyenyewe moto huo nyau, moto huo nyau nyau. Sasa hao ndio washirika ambao wana miaka mingi kanisani, lakini wao nyau nyau. Nikasema hapo hapo. Hapo hapo. Yaani kazi yao ni kulalamika. Hao nitembelei. Ana miaka mingi yeye mwenyewe kanisani. Hao nitembelei, hawatujali. Unaona? Hawana upendo. Ana miaka 10 kwenda zako huko. Wewe unatakiwa kukua. Yaani ukikutana na mtoto na miaka 11, ni bebe, ni bebe, piga kibao. Jamani, kubeba vile vichanga si ni raha eh? Nyumbani pale na kajukuu, binti yangu amezaa. Kajukuu ka kwanza, mimi ni babu sasa. Yaani akajui chochote nganga. Lakini tunafurahia. Lakini tunaamini kwamba kuna siku moja atatembea. Siku moja atakuwa. Sasa kama amefika miaka 11, ni bebe, ni bebe, kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kuwa bwana. Kuwa miaka imeendelea sana. Unatakiwa ulete wengine kwa Yesu sasa. Yaani ukishakuwa brother, ukishakuwa sister, jukumu lako linabadilika. Hatukulei wewe sasa, unawalea wadogo zako. Wewe unaanza kutembelea washirika wachanga. Akija mgeni kama hivi, wanatokea watia moyo waliokomaa, wanamfuatilia. Kaka unaishi wapi? Dada unaishi wapi? Sasa wewe mwenyewe unalalamika mchanga, yani nabeba machanga, nabeba na maji tu mazee. Kwa nini? Kwa sababu wako level ya wapi? Wana control maisha yao. Siku moja na nitaomba maombi haya hapa. Nikasema hivi, nimechoka. Pale kaza unakuta mshirika mtu ana miaka 10 hajakemea pepo hata alisiokuwa na cheo tu. Sijui kuna mapepo hayana cheo eh? Yaani sisi tuliokaa zamani kukemea pepo tulikuwa tunajua. Pepo lile zege tunajua leo ni nini? Zege. Vijana wa CSI wa zamani. Tunajua leo hatutoki hapa. Sisi ikitokea pepo ilikuwa huwezi kuona. Unaondokaje mwana CSI pepo amelipuka? Lakini leo unawaona hao. Anabaki mchungaji na mzee, sina watu wawili. Sasa mimi nikashangaa. Yaani Maria analipuka mapepo pale, halafu hatuna watendakazi. Watu nikasema ngoja. Leo nataka nimuombe Bwana. Wale ambao hawajawahi kukutana kukemea pepo hata siku moja, nataka nimuombe Mungu wiki hii yatokee mazingira ukutane na pepo ukiwa peke yako. Yaani unaenda kwa shangazi, mnakula, wanakwambia ombea chakula, unakuta shangazi mdogo amelipuka. Popo, unapiga simu mchungaji hapatikani. Utakemea utake. Wangapi hawajawahi kukemea pepo hata leo? Nataka niwaombee atokee mazingira yale hapa. Huko kwenye daladala linalipuka nini?
Na watu wanajua wewe umeokoka. Wanakuambia mlokole kazi hiyo. Jamani, amina watu wa Bwana. Tamanini viwango vya juu vya Roho Mtakatifu. Amina watu wa Bwana. Ishu ni nini jamani? Joho. Jambo la pili, ukishalipata joho litumie. Huwezi kujua kama una nguvu za Mungu kama hujaanza kufanya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu sio tu madhabahuni, hapana. Kazi ya Mungu iko kila mahali. Ukienda kuwaombea watu, yani huwezi kujua una vipawa vya uponyaji wewe kama hujaanza kutembea mitaani na kushuhudia na kuweka mikono juu ya wagonjwa. Nilipokuwa nafundisha wanasiasa mahali fulani, nilikwenda huko nikawakuta na waruhusu maswali, nasema unajua tatizo mchungaji, wachungaji hawatupi madhabahu. Tatizo wachungaji hawatupi nini? Yaani tuna upako lakini hatujapata madhabahu. Nikamwangalia nikamwambia acha ujinga wewe. Madhabahu ni nini kwani? Tengeneza madhabahu yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Unatembea naye, unafika mtaani, unakuta mtu mgonjwa, unaisimika, unaanza kumhubiria Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Unashangaa unakuta kijiji kizima kinafanya nini? Kinakuja, unawafungua alafu unawaleta kanisa. Baba, moto umewaka kule Kichangalawe, si Changalawe. Moto umewaka huko chini. Hii ndivyo tulivyokuwa sisi zamani. Yaani tulikuwa tunafanya vurugu huko mtaani, halafu tunamletea mchungaji. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Yaani wewe mwenyewe ni madhabahu tosha. Ukiwa kwenye daladala wewe ni madhabahu. Ukiwa mtaani wewe ni madhabahu. Ukiwa pale kwenye nyumba unayoishi wewe ni madhabahu. Ay. Siku moja nimekwenda kwenye hoteli namtembelea mshirika wangu wa kawaida tu. Nafika pale nasema namhitaji kijana fulani. Watu wanasema yule mchungaji. Nikasema unajua hotelini wanamuita nani? Mchungaji. Na alipotoka akawa anaogopa, nikasema hapana, hongera. Yaani kwa sababu pale yeye ndio mhubiri, yeye ndio muombeaji watu, yeye ndiye anaye kanseli watu. Imefika mahali kule hotelini anaitwa nani? Yaani namuuliza meneja wake, wanaita mchungaji njoo. Nikafika pale, baba mchungaji, Bwana asifiwe. Anasema mchungaji wananitania tu hapa bwana. Nikamwambia hiyo ndio nataka. Jamani, amina watu wa Bwana. Ametengeneza kama madhabahu kake mahali pa nini jamani? Pa kazi. Watu wanaokoka, watu wanafunguliwa. Anawaleta wapi? Hivi kuna mtu ananielewa? Nyinyi vijana mnanielewa kweli? Mnanielewa kweli? Oh, hatupewi madhabahu. Sasa tunawapa madhabahu wote nyinyi tunawapa sasa. Madhabahu ina utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini madhabahu ni moyo wako. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Elisha alikuwa anatembea mtaani, anakutana na mtu analalamika shoka, anaweka mti linatoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Elisha anatembea, anatembea, anakutana na watu wanalalamika ya kwamba chakula hakiliki, anaweka mkono kinapona. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo jambo la pili, hakikisha ya kwamba ile nguvu unaitendea kazi. Na huwezi kujua unayo hiyo nguvu kama hujaingia mtaani kuanza kuwaambia watu waje kanisani, kuwaombea watu, kuwashuhudia watu. Yaani hapa tunapokuja kanisani tunafungana mienge. Hivi hivi nimesahau muujiza mwingine ambao Elisha aliufanya. Sijui ni Elisha aliwaita mbweha, alafu wale mbweha akawafungia mienge. Yaani tukija hapa tunawafungia mienge ili mkitoka hapa moto ukawake. Tunataka Jumapili ukija unakuja umemshika kijana mwenzako unamleta kanisani. Jamani, amina watu wa Bwana, usije peke yako. Ay. Jamani, amina watu wa Bwana. Unamleta, umelichokoza kule, alafu umekutana na maswali magumu, unamwambia usijali, ninaye mchungaji pale. Mchungaji mjibu maswali yake huyo, anasema mwana wa Mungu, Mungu kasahau, ajaliwa, mtajuana wenyewe. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Mabinti msije peke yenu hapa. Yaani unaona pale yaani washirika siku hizi ajabu. Unaona wameshikana wenyewe mashoga kwa mashoga. Basi huyo ni mwana kwa mwenzangu. Sisi siku nyingine tunataka unaleta mtu mwingine hapa ambaye hajaokoka. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unaniahidi kwamba utaleta watu. Yaani inakuwaje unakaa kanisani mwaka hujamleta hata mtu mmoja, inakuwaje? Inakuwaje bwana? Yaani unakaa mwaka mzima. From January to December. Mvunieni Bwana matunda. Yaani kwa kuimba tunajua sisi walokole.
Lakini kuyatendea kazi yale tunayoyaimba, unaweza ukashangaa unaimba fungu la kumi mpaka tunabarikiwa hapa, ukifuatilia wenyewe hawatoi. Na nyinyi leo mmeimba wimbo umenibariki mpaka natamani niwaalike muimbe Kariakoo, lakini kwanza lazima nikague mnatoa wote. Toa Bwana, toa, toa ulicho nacho. Ikifika wakati wa kutoa wewe unabanisha. Tunatakiwa tuimbe halafu tunalifanyia kazi lile tunalolimba. Lakini ukweli mimi nimebarikiwa sana kwa sababu nimeona wakati wa fungu la kumi umetoka watu hapa zaidi ya nusu ya nini. Hebu jipigieni makofi, hiyo sio ya kawaida. Pastor, hiyo sio ya kawaida. I was so surprised, I was so shocked. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nasema nyinyi ambao mnatoa kutegemeza kanisa hili, leo natamka baraka za kibaba. Pokea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea in the name of Jesus. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea maradufu, pokea katika jina la Ay. Na kama hujaanza kutoa fungu la kumi, ninakuagiza anza sasa. Amina. Amina watu wa Bwana. Jambo la mwisho, kutunza. Elisha akawa yuko pale analiomba, akaliona lile linakuja, akalidaka. Cha, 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 cha. Alafu sikiliza, unajua kuna watu walikuwa wanamcheka wale wanafunzi wenzake, walikuwa wanamwambia huyu kiherehere, kiherehere sana, kila anapoendea Elia anaenda. Yeye alikuwa anawaambia jambo moja, nyamaza, najua ninalo lifanya. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Yule pale kanisani ndio yeye kiherehere, ndiye anaruka, anafanya nini? Yeye mwenyewe ndiye yeye. Wewe waambie hivi, shh, najua ninalo lifanya. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Elisha alikuwa anawaambia tu, I know what I'm doing. Najua ninalo lifanya. Kwa hiyo baadaye wakavuka na Elia. Wale jamaa wakabakia upande huu. Elia akapiga maji yakakatika. Wakavuka wakasema, huyo si ni Elia, tumuone. Sasa anarudi peke yake. Jamaa wako ng'ambo ile, wanasema leo tutaona. Elia ameondoka. Sasa maji hayo unayafanyaje rafiki yangu? Kielele chako leo ndio nini? Ndio mwisho. Lakini kumbe jamaa amelificha joho nyuma namna hii. Jamani, amina watu wa Bwana. Maana watu wenye nguvu za Mungu wakati mwingine sio rahisi kuwajua, maana si watu wenye maneno mengi. Jamani, amina. Wakacheka, wakacheka, wakacheka. Halafu yeye ni kama akajaribiwa kuanza kulia, akasema, baba yangu Elia uko wapi? Na sauti ikasikika ndani yake inamwambia hivi, lile joho lililokuwa ndani ya Elia ndilo hilo hilo liko ndani yako. Roho anayetenda kazi kwa baba huyo ndiyo huyo huyo ambaye atatenda kazi kwa ndani yako. Nguvu ile ile aliyoipokea huyo ndio nguvu ile ile ambayo itatenda kazi. Akaambiwa, unalo joho wewe. Joho sio tu kwa ajili ya wachungaji, joho sio tu kwa ajili ya maaskofu, joho tu sio kwa ajili ya manabii, kwa ajili ya kila mtu ambaye amelitamani, ameliomba. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote watakaomjia. Ahadi hii ni kwa ajili ya wanawake, ahadi hii ni kwa ajili ya wanaume, ahadi hii ni kwa ajili ya washirika wote. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya, haleluya watu wa Bwana.
Jamaa wako ng'ambo na wanamwambia sasa Elisha tutakuona. Yeye akachomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kulizungusha. Akaanza kulizungusha. Jamaa anasema anaigiza. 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 Haiwezekani, anaigiza. Jamaa akalizungusha, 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 akalizungusha maombi, akalizungusha utakatifu, akalizungusha utoaji, akalizungusha kujitoa, akalizungusha hofu ya Mungu, akalizungusha unawakimbia wasengenyaji, akalizungusha uongo, achana nao, akalizungusha wenye fitina, achana nao, akalizungusha. Jamani, amina watu wa Bwana.
Maji yakakatika, maji yakakatika, maji yakakatika. Akaliangalia akasema, kumbe ni joho lile lile linafanya kazi ile ile. Jamani, amina watu wa Bwana, ni joho lile lile kijana, ni joho lile lile, ni joho lile lile. Hivi mnanielewa? Ni joho lile lile. Jamani, amina watu wa Bwana, nisikilize.
Alipovuka kule, kasome vizuri. Akawakuta wale jamaa. Hebu njooni watu kama watano. Kama hivi. Wale wapinzani wakajikuta wamepiga magoti. Maji yakikatika, unajua kitu kikitokea, hata wale wanaokupinga watapiga makofi, watake wasitake. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Katika maisha yangu mimi ukinipiga vita ndio unanichokoza nifanye kazi, kwa sababu mimi wakati unapopiga vita mimi naendelea na kazi. Wakati unanitafuta hapa mimi sipo. Mkimaliza maneno unanikuta siko hapa, niko mahali pengine. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ukishindana na watu utapata tabu. Acha waongee, wewe zama, zama na joho lako. Ukitoka unatoka na kitu ambacho hawana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Ukiona watu wanakusengenya ujue uko mbele yao, maana wasengenyaji wao wanasengenya kutoka nyuma. Jamani, amina watu wa Bwana.
Haya majamaa ndio walikuwa wanamcheka Elisha. Kiherehere. Tutaona huo mtu unafanyaje? Wewe ulikuwa mfalme sasa ile umeshaingia kwenye kundi la nani tena?
Aka hapo hapo, tulia hapo. Tulia hapo. Mfalme ameingia kwenye grupu la nani? Mfalme umekaa na walalamikaji wamekuambukiza. Kwa hiyo jamaa alipopiga maji, alipokauka, wakaanza kuambizana, alo, alo, amepasua maji. Amepasua maji bwana. Alo, amepasua. Yule ni Elisha mwenyewe tunaona amepasua maji. Hivi kule jumbi kweli? Kule jumbi limetokea hili jambo. Huyu Joakim huyu tulikuwa tunamjua hapa, alikuwa mzee watu wa kanisa hapa. Amefanya nini? Ametoboa. Yaani ukiwa na joho unatoboa mwanangu. Yaani dili ni joho. Amina watu wa Bwana, ni utakatifu. Yaani mruke lakini tunzeni utakatifu vijana. Chezeni yani sisi hapa tunawaruhusu lakini issue ni utakatifu. Ni kutunza. Walipofika pale wakamwambia, unajua Elisha, sisi tutakutumikia wewe. Tutakutumikia wewe. Tutakutumikia wewe. Tutakutumikia wewe. Elisha akawaambia, ninajua ni kwa nini. Inukeni tusonge mbele, tupige kazi. Ninalo joho tayari. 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 Kwenye agano la kale joho lilikuwa la mtu mmoja, lakini sasa hivi Roho Mtakatifu ameshuka kwa kila wote wenye mwili. Lile joho na wewe unalo joho, na wewe unalo joho, na wewe unalo joho. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana.
Lakini nikuulize, asante sana, nikuulize swali la mwisho. Jioni ile Elisha amerudi nyumbani na joho. Unadhani alipofika nyumbani akalitupa? Eh? Alitupa tu. Baadaye anaamka, lile joho langu liko wapi? Unadhani? Ay.
Yaani alilibeba namna hii. Alilibeba namna hii. Kama alikuwa ameoa mimi sielewi. Anarudi nyumbani, imekuwaje? Wewe yo.
Bahari inakatika joho. Pale kazini mimi wanaona sio kawaida joho.
Kwenye familia yetu yani hawaitishi kikao mpaka ni mimi niwepo. Kwa ajili gani? Joho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akamwambia mama, hili joho hata litunze kweli kweli. Litunze kweli kweli.
Jamani, amina watu wa Bwana. Joho.
Joho. Tunzeni utakatifu. Amina watu wa Bwana. Huyu Elisha baadaye akafa. Alipokufa wakamzika. Miaka mingi baadaye mtu mwingine akafa. Walipokuwa kwenye maziko, Washami wakatokea. Jamaa wakasema sasa tunafanyaje? Kumbuka wakati walikuwa wanazika kwenye makaburi tofauti na sisi, walikuwa wanazika kwenye mapango. Na ndio maana Yesu alipozikwa, kina Mariamu walikwenda kutaka kuupaka mwili wake mafuta. Ungeweza kuingia kwenye lile eneo wanaozika na ukapaka mwili. Kwa hiyo walikuwa wanazika kwenye mapango, sio wanabari kama sisi tunafukia mwana, hapana. Walikuwa wana madawa wanamkausha mtu wanazika kwenye mapango. Kwa hiyo mifupa imebakia pale kwenye lile pango. Kwa hiyo jamaa walipoona askari wanakuja wakasema ya kwamba sasa tunakuwaje? Wakasema tupeni maiti upesi tuondoke. Wakachukua ile maiti wakaitupa kwenye lile kaburi. Walipoitupa ikagusa mifupa ya nani? Ya Elisha. Ilipogusa mifupa ya Elisha, maiti ikasema ikasimama. Maana yake ni nini? Maisha yake yote alitunza uwepo wa Mungu. Acha wakupige vita, wewe tunza uwepo wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka yuko kaburini uwepo wa Mungu bado unaishia. Mifupa yake ina anointing. Hiyo ni level ya juu sana ya nguvu za Roho Mtakatifu ambayo hata wewe unaweza ukawa nayo. Naomba mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Thank you kwa watazamaji ambao mnatuangalia. Tuko mahali panaitwa Jumbi. Pana kanisa zuri la baraka sana na mchungaji wa baraka sana. Tunamwamini Mungu ya kwamba katika siku zijazo tutaweza kurusha vipindi kutoka kanisa hili kwa sababu tumebarikiwa sana. Nataka nikwambie hivi, tembea na Yesu. Shauku yako iwe ni Yesu. Ukitembea na Yesu kama Elisha alivyotembea na Elia, utagundua siri nyingi za Mungu. Nataka nikuombee sasa hata ukiwa nyumbani. Baba, katika jina la Yesu, ninamweka mikononi mwako baba huyu. Ninamweka mikononi mwako mama huyu. Naomba ukambariki, ukamuinue katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.